Kama wote tunavyofahamu, Tanzania imepatwa msiba wa mwanamuziki nguli wa Bongo Flava, mwanamuziki Cpwaa, ambapo anafahamika kwa jina halisia la Ilunga Khalifa. Mwanamuziki Cpwaa ama Ilunga Khalifa alisoma shule ya msingi huko Tanga, shule iliyofahamika kwa jina la Changa Primary School, ambapo alisoma mpaka darasa la tatu na kuhamia katika shule ya Azimio Primary School iliyoko Mbeya, ambapo hapo alisoma mpaka darasa la saba na kufanikiwa kufaulu vizuri katika shule ya Mbeya Sekondari ambayo inafahamika kwa jina la Mbeya Day, ambapo hapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne na alifanikiwa kufaulu vizuri katika ufaulu wake wa kidato cha nne, ambapo alipata ufaulu wa Division 1, ambapo hayo matokeo yalimwezesha kwenda kusoma masomo ya juu zaidi, ambapo alisoma katika shule ya Kigonsera High School, ambapo hapo alisoma mpaka form 5, na alipotoka hapo akahamishwa katika shule ya iliyopo Dar es Salaam, shule ya Benjamin Mkapa ambapo inafahamika kama Benjamin High School. Lakini hapo pia aliweza kuhamishwa tena baada hapo Benjamin High School akahamishwa katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Pugu Sekondari, ambapo hapo Pugu ndipo alipomaliza mpaka kidato cha sita. Lakini hapo Pugu pia alifanya vizuri, ambapo ikampelekea aweze kwenda tena masomo ya juu zaidi, ambapo alienda katika kusoma masomo ya juu katika chuo cha IFM, ambapo hapo IFM alisoma IT. Kama tulivyoona, msanii Cpwaa ni kati ya wasanii wachache ambao walipita darasani, ambapo kwa sasa wasanii ambao wamepita darasani na kuweza kufanya vizuri upande wa shuleni ni wapo wachache. Je, upande wa muziki ilikuwaje? Na msanii Cpwaa upande wa muziki alianzia muziki katika kundi ambalo linafahamika kwa Park Lane. Watu ambao muziki walianza kufuatilia huko nyuma kidogo watakuwa wanafahamu hili kundi la Park Lane, ambapo hili kundi la Park Lane wengi tunafahamu kwamba ni kundi ambalo alikuwa anafanya nyimbo yeye Cpwaa pamoja na Nura. Nikinukuu mazungumzo ambayo alikuwa akiyatoa Cpwaa kwenye interview mbalimbali, anasema hili kundi la Park Lane sio kama yeye alilianzisha, ni kundi ambalo alikuwa ameshalikuta lilishaanza, na Park Lane ni eneo huko Tanga, kama tu yalivyo majina ya maeneo mengine ambayo tunafahamu, na Park Lane lilikuwa ni eneo huko Tanga. Kwenye hili kundi la Park Lane alifanikiwa kutoa nyimbo kama Aisha Aisha na Masela Semeni Ho. Nadhani utakuwa unazikumbuka hizi nyimbo jinsi zilivyoweza kubamba hapa nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu, ni vigumu sana kucontrol kati ya mziki na masomo shuleni, na hapa tulivyokuwa tunaona msanii Cpwaa alikuwa anafanya vizuri shuleni, basi tunaweza tukakonkludi kwamba ni wasanii wachache ambao walikuwa wanachanganya sehemu mbili, kati ya shule na mziki, na vyote viwili kuweza kufanya vizuri, ambapo kama nilivyosema kwenye hili kundi la Park Lane alikuwepo, alianza kwenye hilo kundi akiwa kidato cha sita. Kama tunavyoona, muonekano wa Cpwaa ni muonekano ambao tunaweza tukasema anatoka kwenye maisha ya kishua, lakini yeye Cpwaa hajatoka maisha ya kishua, ametoka kwenye maisha ya kawaida ambapo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi za kawaida tu hivi za kila siku, na ametoka katika familia ambapo baba yake na mama yake, upande wa baba yake na mama yake alikuwepo yeye peke yake, ambapo naweza nikasema amezaliwa yeye peke yake, lakini upande wa baba kulikuwa kuna familia zingine, au kusema alikuwepo na watoto wengine, hata upande wa mama pia alikuwepo na watoto wengine, ambapo sasa tunaweza tukajiuliza huu muonekano wa kama na maisha ya kishua au amekulia maisha ya kishua aliupata wapi? Mimi naweza nikasema au nikakonkludi kusema ni kujipenda tu. Ni kujipenda, kuwa msafi, ndio unaweza kupata muonekano kama aliokuwa nao Cpwaa. Kama namna moja au nyingine wewe hapo utakapo ulifahamu kundi la Park Lane, lakini unamfahamu Cpwaa kama Cpwaa na unamfahamu kama Nura kama Nura, wakiwa wamesimama peke yao peke yao, basi itakuwa ulianza kuwafahamu wakati kundi la Park Lane limeisha. Na yeye Cpwaa anasema kuwa kundi la Park Lane lilivunjika wakati yeye tayari yuko chuo na yuko mwaka wa mwisho. Neno Cpwaa lilitokana na nini au lilipatikana baada ya nini? Cpwaa ni kama yeye anavyosema, Cpwaa ni neno ambalo lilitokana na kifupi zaidi ambacho alikuwa anajiita yeye kama CP. Lakini pia hata CP pia neno hilo lilitoka kipindi hicho wakati yupo shuleni, kipindi hicho ambapo enzi za ujana, enzi za ukuaji, ambapo alikuwa anajiita Crazy Power, ambapo Crazy Power ndipo likapatikana jina CP, ambapo hilo jina CP ndipo aliweza kuenda nalo na kuweza kuliboresha zaidi na kupatikana neno Cpwaa, ambapo sasa ndipo neno ambalo tukaja kumfahamu zaidi kama Cpwaa. Nadhani namna moja au nyingine utakuwa unamfahamu msanii Cpwaa alipokuwa kwenye recording label ya Bongo Records. Lakini pia Cpwaa ni kati ya wasanii wachache ambao walikuwa wakifanya vizuri kwenye hii record label ya Bongo Records, na kama tunavyofahamu Bongo Records ilikuwa ni kati ya rekodi chache ama lebo chache ambapo zilikuwa zinamiliki wasanii ambao wakopo wasanii wakubwa sana hapa Tanzania. Lakini pia Cpwaa anamiliki tuzo ya Kilimanjaro Music Award, ambapo hiyo tuzo aliipata kupitia ngoma yake ya Problem. Lakini pia msanii Cpwaa ni kati ya wasanii wachache ambapo wao waliweza kuwa nominated na tuzo za Channel O, na kama tunavyofahamu Channel O kipindi hicho ilikuwa ni kazi sana kuingia kwenye hizo tuzo, lakini Cpwaa aliweza kuingia kwenye hizo tuzo. Lakini pia Cpwaa ni miongoni mwa wasanii wachache wa hip hop ambao walikuwa wakijaribu kuchukua mziki wa Bongo Flava kuweza kupeleka mziki huu kiinternational zaidi, ambapo walikuwa wakijaribu kabisa. Kama tunavyofahamu nyimbo yake moja wapo ambapo alifanya na msanii Trinity, ni ngoma ambayo iliweza kuenda kimataifa zaidi. Lakini pia msanii mwingine ambapo walikuwa wakijaribu kuchukua mziki wa hip hop kupeleka international zaidi ni AY, ambapo hayo majaribio kwa sasa ya kuchukua mziki wa hip hop kuweza kupeleka international zaidi tunaona hapa nchini Tanzania imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema msanii Cpwaa na msanii AY tunaweza tukawapa heshima ya kipekee yao kabisa. Je, ngoma ya mwisho ya Cpwaa ilikuwa ni ipi? Wengi sana tunaweza tukamfahamu kama ngoma ya mwisho ya Cpwaa labda ilikuwa ni Action. Maana Action ndiyo ngoma ambayo iliweza kuenda viral zaidi, na hapo ndipo tukawa tumemsikia labda Cpwaa kwa mara ya mwisho. Lakini hivi karibuni mwaka 2020 aliweza kutoa ngoma nyingine ambapo hiyo ngoma aliipa kwa jina la Fire, ambapo ndani ya hiyo ngoma alikuwepo Chege na Mangwea. Na walipomuuliza kwamba inawezekanaje ukamweka Mangwea kwenye hii nyimbo mpya, ambapo hii nyimbo kama nilivyosema imetoka 2020 na tunafahamu Mangwea ni mtu ambaye tayari alishatutoka hapa duniani. Akasema kuwa nyimbo ya Fire alichukua kwenye ile mistari ya Action, ambapo Action ilikuwa imefanyika na Ngwea alikuwepo ameweka verse ndefu sana. Kwa alichokifanya ni kukata baadhi ya verse ambapo hazikuwepo kwenye nyimbo ya Action na kuziweka kwenye hii nyimbo ya Fire. Sasa hii Fire mpaka sasa ni kama ina miezi 6 au 7 hivi toka ilipotoka, na tunaweza kuona kama ni kimya cha muda mrefu, kwa sababu mara ya mwisho kumsikia inaweza kawa ni miezi kama 6 kabla ya hii ngoma ya Fire, miezi kama 6 au 7 hivi. Lakini kimya chote hichi, tunafahamu binadamu anakuwa na mambo mengi na anakuwa na kazi nyingi za kufanya. Pia naye Cpwaa alikuwa na kazi zingine za kufanya, kazi za kimaisha zingine ambapo ni mbali na muziki. Lakini msanii Cpwaa ameweza kututoka kwa sasa akiwa kwenye harakati za kupigania muziki wake, maana tunafahamu kwamba alikuwepo na EP ambapo alikuwepo anategemea kuiachia, lakini mpaka mauti yake hajafanikiwa kuiachia hiyo EP. Hiyo ndo historia fupi ama baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvifanya Cpwaa katika hii tasnia ya muziki. Kama kutakuwa kuna mengine zaidi, nitaweza kukufahamisha.